Office of DCI, the Office of DPP, and internal security organs to investigate thoroughly and come to the root cause of who is kidnapping people and later they are found dead. The police say they are not the ones doing it. We want them to investigate and tell Kenyans who are these criminal elements in our midst who are unlawfully arresting people, causing their disappearance, and eventually they are found dead. We shudder to get back to any situation yenye tulikuwa tunapata miili katika River Yala na kwingine. Serikali ya Kenya Kwanza iliahidi na inazingatia respect for human rights. So IG, DCI, DPP ambaye ni kijana yetu kutoka hapa Kakamega, lazima mfanye uchunguzi wa kina na kwa haraka iwezekanavyo, ili tukomeshe hii mambo ambayo inaleta jina mbaya kwa nchi yetu. Jambo la pili, we've seen the nightmare going on in Congo DRC. Tukiwa hapa tunaweza kufikiri Congo ni mbali, lakini Congo ni nchi ambayo ni tegemeo la Kenya kibiashara na uchumi wetu. Our big exports go to Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan. Maafa yakitokea Congo vile ile tunaona, it automatically affects our economy. So I want to urge, as a former foreign minister of this country, as a former chairman of the AU Peace and Security Council, the support that our president needs in the efforts he's having should be widened, extended, so that of property and compromising security in the region and undermining our economies. We urge our leaders to support the efforts of our president as the chairman of the East African Community to engage in dialogue and save the agony that our people are going through. Wananchi, juzi tumekuwa hapa Mumias. Si Mumias inapanda miwa mpaka huku ama haifiki huku? Inafika. Tukaleta pesa ya bonus kwa wakulima. Ile nataka kuambia wewe ukiwa mkulima, nimefurahi sana kusikia Seka akisema hapa atakuja kupeana mbolea, na mnajua mbolea ilikuwa shilingi 7,000, tukateremsha 2,500.